Kama ulizani matukio ambayo umeshaweza kuyaona katika hii dunia ambayo ya kustaajabisha, basi hili ni miongoni mwa matukio ambayo yameweza kugusa hisia za watu wengi kutokea kule nchini Kenya, katika kaunti ya Malindi. Unafahamu kabisa kumekuwepo na story ndani ya siku hizi mbili tatu, ukiweza kushuhudia pasta ambaye aliweza kuwaambia waumini wake waweze kufunga mpaka watakapoweza kupatwa na umauti ili waweze kwenda mbinguni kuweza kukutana na Yesu Kristo. Sasa story hii imeweza kuzua hisia za watu wengi wakiweza kujiuliza ilikuwaje mpaka watu wao wakaweza kushawishika na kuweza kuingia katika mtego huu ambao wameweza kufanya takriban ya watu zaidi ya 81 kufikia hadi sasa kuweza kukadiriwa kwamba wameweza kupoteza maisha, huku polisi wakiweza kuendelea kuweza kufanya uchunguzi kuweza kubaini miili mingine, ambapo inakadiriwa kwamba kuna makaburi mengine yalikuwa yanaweza kufikia idadi ya watu 6 ambao walikuwa wakiweza kuzikwa kwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kuwachanganya watu wengi sana. Sasa watu wengi wanajiuliza huyu pasta ni nani na ameweza kupata nguvu hiyo wapi? Unaambiwa Pastor Mackenzie alianza kuhudumu kazi hii baada ya kuweza kuacha kazi ambayo alikuwa akiweza kuifanya. Ilikuwa ni kazi ya udereva taxi, yani akiweza kubeba abiria kule Malindi, lakini baadaye akiweza kuacha kazi hiyo na kuweza kujiingiza katika mambo ya kuhudumu kama mchungaji. Sasa tuende kutizama wasifu wake uko vipi, uweze kujua Bwana Paul Mackenzie ni nani hasa kabisa. Unaambiwa kwa kupitia tovuti mbalimbali zimeweza kuandika, na miongoni mwa tovuti ambayo imeweza kuelezea kuhusiana na Pastor Tony Pastor Paul Mackenzie, unaambiwa ni jina ambalo limeweza kuwashtua watu wengi sana. Unaambiwa makazi yake kabisa ni kule Malindi na ndo ambako anaishi katika kijiji cha Magingo Village, huko akiweza kukaa na majirani zake. Unaambiwa ameweza kuingia pale Malindi mwaka 2015. Jina lake kamili anaitwa Paul Mackenzie Nthenge. Huyu amezaliwa katika mwaka 1970. Umri wake unapata sasa miaka 50. Unaambiwa mke wake ameoa na ana mke anaitwa Joyce Mwikamba. Kabila lake ni Kikuyu, ambaye ni Pastor Mackenzie, kabila lake ni Kikuyu, na anakoishi kwa sasa ni Magingo Village, huko Malindi, katika kaunti ya Malindi, na kazi ambayo anaifanya kupitia wameandika kwamba ni pasta, na katika utajiri ambao anamiliki mpaka kufikia sasa ametajwa kwamba ni milionea, yani ni mtu ambaye anamiliki kiasi cha mamilioni ya pesa, akijaandikwa kwamba ni milioni kadhaa ama vipi. Katika dini yake unaambiwa ni Mkristo, na unaambiwa kanisa lake ambao ameweza kulianzisha linaitwa Good News International Church, ambao ndo inakadiriwa kwamba ndo ameweza kuwapoteza watu wengi kabisa katika hicho ambacho kinadaiwa kwamba ilikuwa ni kuweza kuambiwa waweze kufunga. Na katika miongoni mwa neno ambayo aliweza kunukuliwa alisema kwamba nikawaambia ya kwamba hii dunia kwa sababu ya maovu yamepanda mpaka wamefikia kiti cha enzi mbinguni. Hii dunia niliwaambia mwaka 2009, mwaka 2019 Disemba, hii dunia itapigwa na itasambaratika na economy itakufa, dunia nzima imekufa ama haijakufa. Yaani ikimaanisha kwamba mwaka 2019 alitabiri kwamba mwisho wa dunia kwamba utakuwa umeweza kufika. Ndio maana pengine alivyoona utabiri wake umeshindwa, akaambiwa wafuasi wake waweze kufunga mpaka pale watakapoweza kupoteza maisha ili kwenda kukutana na Yesu Kristo. Lakini cha kustaajabisha, mpaka Bwana Paul Mackenzie anakamatwa, yeye kiafya yuko vizuri na anaonekana ni mtu ambaye afya yake imeimarika. Cha kushangaza, anajiuliza kwa nini aliweza kuwaambia wafuasi wake waweze kufunga na kuweza wafanya mpaka wengine wapoteze maisha wakati yeye alikuwa hawezi kufunga. Ni jambo ambalo watu wengi wameweza kulishangaza. Jambo lingine ni jambo la kuweza baada ya Kuweza kukamatwa na watu walipokuwa wakiweza ama maafisa walipokuwa wakiweza kuchunguza eneo ambalo wamedaiwa kwamba wamezikwa watu wao, inadaia kwamba alivyokamatwa kuna maneno ambayo aliweza kuyazungumza na akisema kwamba mnachokitafuta amkijui kitawaramba, yani akimaanisha kwamba kuna kitu ambacho yeye anakiamini kwamba wanachokitafuta hawakijui, na akimaanisha kwamba kitawaramba. Ni kitu ambacho amekizungumza wakati alipokuwa akiweza kukamatwa na polisi. Kwa hiyo ni tukio ambalo linazidi kuweza kushika hatamu na watu wengi wakijiuliza, zikibeba hisia za watu wengi, ni wapi dunia inaelekea kwa sasa. Lakini Rais William Ruto ameweza yeye kufunguka akisema ya kwamba Bwana Paul Mackenzie amejificha katika swala la kidini, lakini huyu anaweza kuitwa kama gaidi kutokana na kile ambacho amechokifanya. Kwa hiyo anaomba ashtakiwe na aweze kupewa adhabu kali. Kwa hiyo mpaka sasa Bwana Paul Mackenzie yuko chini ya ulinzi wa polisi na akiweza kufikishwa mahakamani hivi mapema ili kujua nini atakayojiri. Endelea kukaa na sisi, hii hapa ni Winner Media. Nafikiri umeweza kufahamu wasifu wa Bwana Paul Mackenzie ambaye ndiyo huyu mhubiri ambaye ameweza kufanya zaidi ya watu 80 kuweza kupoteza maisha kwa kuwaambia wafunge watakutana na Yesu, wasile wala kunywa.